Kila mmoja kuna anachokijua, lakini sema labda kwa uchovu wa kusimama ndio hivyo. Basi ugonjwa wa kichocho una maana nyingi, definition zipo nyingi mbalimbali zinazoelezea huu ugonjwa. Mojawapo ni hii hapa, inasema kwamba, ambayo mimi niliona inafaa sana kuja kufundishia, inasema kwamba kichocho ni ugonjwa unaosababishwa na minyoo pevu ambayo inakuwa imebebwa na konokono, na hiyo minyoo utaga mayai ndani ya mwili wa binadamu na kusababisha madhara katika sehemu ambayo mayai yale yametagwa. Kwa hiyo tumeona hapo maana ya ugonjwa wa kichocho kwamba ni ugonjwa unaosababishwa na aina fulani ya minyoo ambao wanakuwa wamebebwa na huyu mdudu, na huyu mdudu anaitwa konokono. Wengi wetu tumekuwa tukifikiri au tukizani ya kwamba konokono ndiye anasababisha ugonjwa. Hapana, yeye yupo pale kwa ajili ya kuwabeba wale vimelea au vijidudu wanaosababisha ule ugonjwa. Na konokono kama konokono wamegawanyika katika makundi mawili. Wengi wetu konokono tumekuwa tukiwaona, hata zaidi wanapenda kutembea nyakati za mvua kwenye maji. Sasa wamegawanyika makundi mawili. Kuna konokono wale wanaoishi ndani ya maji pekee, na kundi lingine konokono wale wanaoishi nchi kavu na majini. Kwa majina ya kitaalamu tunawaita wale wanaoishi majini pekee tunawaita aquatic fresh snail. Lakini wale wanaoishi nchi kavu na majini tunawaita amphibia. Na huu ugonjwa nadhani watu wamekuwa, kila mtu amekuwa aware na utangulizi ambao nimetoa kuhusu huu ugonjwa wa kichocho. Basi twende moja kwa moja kwenye dalili za kichocho. Na hili tunajifunza, na kwa nini tunajifunza masomo kama haya? Biblia inatuambia katika kitabu cha Kutoka 23 ule mstari wa 25 kwamba tunapokuwa tukimtumaini Bwana anatuondolea na maradhi mbalimbali ikiwemo hili. Kwa namna gani? Mojawapo ni namna hii ya kutoa elimu ya afya makanisani. Hivyo tuingie tuangalie dalili za huu ugonjwa wa kichocho. Dalili zipo nyingi, dalili zipo nyingi sana, lakini ambazo ni kuu kabisa ambazo zinaonekana kwa sana, kuna dalili mojawapo ambayo ni kukojoa mkojo unaoambatana na damu. Hii ni dalili kuu kabisa ya huu ugonjwa. Kwa hiyo mtu anapokuwa ameshikwa na huu ugonjwa atakuwa anaonyesha dalili mojawapo hiyo ya kukojoa mkojo wenye damu, halafu pia na kinyesi chenye Damu. Na hii dalili inatokana na makundi mawili ya kuna gamba fulani hivi amekuwa amejishikiza, sio huyo. Wapo wengine ambaye yeye huyu hana lile gamba la juu, yeye yupo vile vile hana. Unakuwa unajihisi si kawaida, unakuwa na homa, kichwa kinakuwa kinauma, anaweza akasababisha, unaweza kawa na dalili pia za kuharisha, uchovu na maumivu wakati wa kukojoa. Hizo ndo baadhi ya dalili za huu ugonjwa ambazo tumeziona, lakini zilizo kuu zaidi ni kukojoa mkojo wenye damu pamoja na kinyesi chenye damu. Kabla sijaendelea, niruhusu kama kuna mtu mwenye cha kuongezea au kuna mwenye swali. Karibuni kabla sijaendelea. Karibuni kama kuna mwenye swali au kuna mwenye cha kuongezea, hajaelewa sehemu, anakaribishwa. Bwana Angalo, kuna chochote? Naona hakuna. Vimelea wa ule ugonjwa. Binadamu anaueneza kwa namna gani? Kabla ya kuangalia namna jinsi binadamu anavyoeneza huu ugonjwa, tuangalie makundi yaliyo hatarini kupata huu ugonjwa wa kichocho. Tunaenda kuyaona hapa, yaweza kuwa ni watoto, vijana, wazee au kundi gani? Kundi ambalo wako hatari sana kupata huu ugonjwa, kuna kundi la watoto wadogo. Kuna kundi la watoto wadogo, watoto wadogo wenye umri wa kwenda shule ya msingi ni mojawapo wa kundi lililo hatarini sana kuambukizwa huu ugonjwa, na hii ndiyo maana shirika la afya kuna programu ambayo limeianzisha tangu, hiyo programu ilianza tangu muda mrefu ya kutoa dawa za kichocho shule za msingi, na hii programu hadi leo hii inafanyika kwa kila mwaka. Watoto wanapewa dawa za. Hili kundi liko hatari sana kupata huu ugonjwa. Ngojeni niwaulize swali. Kwa nini hili kundi liko hatarini sana kupata huu ugonjwa? Anayeweza kutusaidia hapa kwamba kundi la watoto kwa nini liko hatarini sana kupata huu ugonjwa? Sababu nyingine ni kwamba watoto, yani, ndio kundi ambalo wanapenda sana, ni wakulima wa mpunga. Wakulima wa mpunga pia nao ni moja ya kundi ambalo liko hatarini sana kupata huu ugonjwa, kwa sababu shughuli zao zinakuwa zinahusisha kanyaga maji muda wote akiwa anapanda ule mpunga, na hali kadhalika hao konokono wale ambao wanabeba wale vimelea wanakuwa wako wapi? Kwenye yale maji na wao. Kwa hiyo inakuwa wako hatarini kwa namna hiyo. Kundi lingine ni wavuvi, ni wavuvi na Na wale wote wanaopenda seme kuogelea kwenye madimbwi ni mojawapo pia ya makundi yaliyoko hatarini kupata huu ugonjwa. Kwa hiyo tumeona hapa kuna makundi matatu ambayo yako.